Cha kusema. Ukisema ukamaliza maneno alafu ukawasikiliza watu yakabomolewa yako, umekwisha. Kwa hiyo narejea tena upande wa time out kwamba mnapokwama ndio mnaomba time out. Mwalimu wetu hapa Mansale katuelekeza tu kwamba katika majadiliano kuna kuwa na time out ambayo sikuhitaji hapa, kanisaidia. Lakini mara nyingi mkiona mambo haendi vizuri, hamna taarifa nini, ndio mnaomba time out. Lakini waajiri wanakuwa wanajipanga, na wanaokuja nao waajiri ni watu wenye taaluma zao. Kama meneja ndo meneja wa biashara ile, kama nani hii ni wewe unakwenda kama katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi. Sasa yule alikuwa hivi. Kwa hiyo kujadiliana, haitakiwi mtu aliyo katika management kujadiliana kwa matokeo hayo, asiingie interest ya nani, ya kuweko na interest ya wafanyakazi kwa kwenye majadiliano ya pamoja. Lakini freedom of association, mwaeleze vizuri wafanyakazi watumie vyama vya wafanyakazi. Ukikosa kazini, mahali bosi wako nani pale anaitwa nani kwa cheo?
Nicholas. Kwa Chita.
Kwa cheo.
Zinahitajika kwa wafanyakazi. Kwa hiyo tunakwenda kidogo kidogo, lakini tunaomba mjikubalishe, mjiaminishe katika hii kazi ili kuweza kuona kama katika vyama vyetu kuna negotiators ambao wako competence kwenye hii kazi. Kama mfano tulivyoona hapa group mbili, si ndio? Kwa hiyo waajiri wanakuwa wako very strong. Kwa hiyo na sisi upande wetu tunatakiwa na sisi tuwe very strong ili kutetea haki zetu na vitu vingine, si ndio?
Lakini najua kwamba yako mengi tutaendelea kuyapata kutoka kwako, na ni vizuri zaidi kwamba kwenye mafunzo haya nimefaidika kwamba nilipowaona wale wajana wale wawezeshaji wetu nikaona ndo wale wale, lakini ulivyoingia mwenyewe sasa kupoonyesha nikasema basi hapa sasa kidogo mimi nitapata kapu langu litajaa kweli kweli.
Na nimejifunza mengi sana, na kila nilichojifunza nimekipokea na nitaenda kukifanyia kazi, na inshallah tutakuja kuzidi kushirikiana na kuonana kwa wema.